Eh? Walai wakataze because it's too much. Mimi ni acha guys, I will tell you this. Mimi sitaki mnione kama mimi niko mature ama siko mature. But trust you me. Nikiwahi itwa evidence, niulizwe kuhusu mtu, I would prefer not to talk about them. Ulisikia niliulizwa aje? Niliulizwa kuhusu Nancy na Captain. Nilijibu aje? Nilijibu aje? Si nilijibu mimi sijui because I don't know. Nilijibu venye mimi mwenyewe sijui, I don't know. Nani huyu anaandika namba? Ndio ni mara nne sasa nimeenda kukojoa. Wamenizoea kaa mbaya mbaya, wamenizoea. Nilisema tu wife, kuna ile tu respect. Mimi I will never talk shit about mtu mwenye like ama like sa imagine ati nienda kwa nikuje nianza kuongea shit about. Let me tell you guys, let me warn you things, let me warn you. Usiwahi ongea kwa chali yenye una date uongee mtu mwenye mwaye date vibaya. Usiwahi. Usiwahi. Kama amekuuliza kitu wewe jibu ama nini, but never start the topic ati oh huyu na huyu alikuwa mbaya, never. And I'll
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I'm tired, I'm tired, I'm tired, I'm tired. Guys, I'm tired. Guys, I swear I'm tired. I'm tired of people saying mimi Hannah this, Hannah this, Hannah this. I'm tired of people saying Hannah this, Hannah this, Hannah this. Guys, do you know mimi nilikuwa tu kwa nyumba nimechill. I was watching a movie. So nikasema acha nijiekelee kidogo kwa bed. Mimi nikajiekelea kidogo. Kidogo kidogo napigiwa simu naambiwa hebu ingia live ya Obinna. Mimi naingia live ya Obinna nafuata like ati mimi ati oh sijui niko mgonjwa kaswende. Guys, nimetoa evidence. Guys, let me tell you one thing. Mimi I don't care whether you see mtaniona kama mimi the bad person. But let me tell you guys, I'm tired of mtu kuamka sijui nini mgonjwa. Anaweza toa evidence. Sai if I sue her for defamation, ata manage kunilipa? Sai tuamue tu tuende ikue ni koti. Tuseme yes, sijui this and this. Will she manage to pay me? If I sue her? Because mimi I'm tired guys, nimechoka, I'm tired. Guys, I'm tired. Nilikuwa tu nimechill, mimi hata sina maneno, nimechill tu kwa nyumba. Guys, let me tell you how it happened. Let me tell you how it happened. So it happened like this. Mimi, Captain akikuja Kenya, I was not even talking to him. Sikuwa namuongelelea. I was not even talking anything about him. Walikuja, akachukuliwa na nani? Na huyo msichana, Kerubo, Sabina. Yeye ndo alimchukua kutoka airport. They booked a B&B next to my apartment. She was the one who insisted niitwe 10 days. 10 days. Usiturn off comments. Rudisha comments. 10 days. Ilikuwa like, well, kama Captain alikuja Kenya on the, sikumbuki date yenye alikuja, lakini 10 days. 10 days. Hiyo 10 days, so kama kuna ugonjwa ilikuwa, mimi nilipata through Captain ama Sabina. At this point nilipata through Captain ama Sabina, because mimi nikienda kupata na Captain, I was not sick. Nilikuwa nimekaa 1 year 2 months without a man, without doing anything. 1 year 2 months. 1 year 2 months. Sikuwa nimepatana na nani. Nimeonyeshana results na si ndizo hizi. No, I'm just asking. Si ndizo hizi results na nimetoa. Mimi mtu anakuja anafungua mdomo, oh, oh, oh. If I sue her for defamation, will she manage to pay me? Mtakuja pa TikTok kusema oh, sue her, sue her. Kidogo kidogo mimi nitaonekana the bad person. Mtaweza kusema oh, sina huruma, mtanigeuka. Mtakuja kunigeuka. But I want to warn her. I'm tired, I'm tired, I'm tired. Mimi nimechoka na huyo msichana kuniharibia jina 24/7. Kama mtu ame move on, move on in peace. Kama huja move on, then sema kama huja move on. Huyo Sabina, si nimepigiwa simu nikiwa kwa nyumba. Mimi kwa Obinna na kwangu is just like 2 minutes. Kwa Obinna, kwenye Obinna nafanyanga show na kwangu is just like 2 minutes. Mimi nikipatana na Captain, walikuwa wamepatana na Sabina for 8 days before mimi. So.
Kama nilipata ugonjwa, hata kama nilipata ugonjwa, it was between Captain and Sabina. The two of them. The two of them. Captain na Sabina, the two of them. Huko ndo nilitoa ugonjwa basi. Na kama basi nilikuwa nayo, na kama basi nilikuwa nayo, pia yeye basi alikuwa nayo. Mimi siwezi kuja pale niseme live mtu alikuwa msick. At the end of the day tulikuwa tunashare mwanaume. Mimi nimechoka kushinda nikiambiwa sijui mimi ndio nini, mimi ndio mimi ndio nini. We were sharing a man. Tulikuwa tunashare dick. Hakuna mahali penye tulikuwa tunatumia protection. Si Captain alisema, ni Sabina alisema. Na kama basi mimi nimekuja nikasema kama niko, si Captain alisema, ni Sabina, na tulikuwa Dubai. Tulikuwa Dubai. Hakuna mahali Captain alisema, tulikuwa Dubai. Si Captain alisema, ni Sabina alisema. Yes, ni Sabina alisema na tulikuwa Dubai. Hata tulikuwa Dubai tukafika juu hakuenda Dubai, alifika hivyo akaingia live kwa balkoni yangu. Hadi akaanza kuoneshana kwangu, akaanza kuambia watu wanaishi sijui wapi, akaoneshana wapi. Mimi nilikuwa pure. Hakuna mahali Captain alisema. Hakuna mahali Captain alisema. So msije kuja kumgeuzia ati hapa si Captain alisema. Ni Sabina alisema.
Na amefunga comment.
Mwenye amefunga ni sawa, acha tu afunge. Ni Sabina alisema. Sabina ndo alisema, alikuja live nikiwa Dubai. Akaanza kusema oh, hata alikuwa hadi walikuwa na Mwiti. Akaanza kuambia Mwiti, oh, huyo msichana hata hakuwa anapeana, mimi ndo nilikuwa napeana. Huyo msichana akinyonya mboro ama akisema hada, hakuwa anakumbuka pia inaweza mkuja. Hata hakuwa ananipea space ya kupata hiyo mboro. Hakuwa ananipea hata space. Ako hivyo ameikimbilia 24/7 ndio huyo ameinyonya. Karibu hata avurute kitu itoke. Mimi mwenyewe hata sikuwa napata space. Si alinyonya one week peke yake. Tukienda Kisii pia alikuwa anainyonya anaivuruta. Hakuwa anakumbuka. Sasa ndio amekumbuka. Ukienda interview akona kaswende. Hakuna kitu kingine mtu anaweza ongea. Mtu akiamka ni Hannah Benta. Na wanyamazia mnaniona mimi niko mjinga kama niko weak. Wakati ulikuwa unafungua miguu 360 hivi, unasema twende nalo dadi hada. Huko unakumbuka? Na hakuna protection tulikuwa tunatumia. Tulipimwa sisi wote. Tulienda Kisii. Mimi tulienda Kisii. Tulienda Kisii tukapimwa mimi na yeye na babe. Tulipimwa sisi wote na hakuna mwenye alipatikana na AIDS, hakuna mwenye alipatikana na nini. It was just a fishy smell which is normal to a vagina. It's very normal for a vagina to smell or to have infection with or without sleeping with a man, because it's very sensitive and inakuanga hiyo kitu iko too sensitive kabisa. It's very sensitive. So unaweza pata hata uko na infection na hujakuwa hata na mwanaume. Maybe because of your diet, maybe because of your health, I don't know. Lakini mimi nimekuja kusema I'm tired. I'm tired of mtu kuamka kusema oh, Hannah, Hannah, Hannah ako nayo. Na hata mtu hata hana evidence. If you have the evidence, bring the evidence. Si ukuje na evidence uongee useme yes, ndio hii. Ndio hii evidence. If you want to make the person onekane mbaya, ndio hii evidence. Kama ume move on, why are you still discussing someone who is not even your relationship? Mimi I have nothing against with Sabina. Hata kama nilijua inside and out, I will never say anything about her. Because the time tulikuwa tuna date, ilikuwa mimi na yeye tulikuwa in a relationship. Hatukuwa ati tulijuliana but tuko in an open relationship. I will never talk shit about her. I will never discuss her. Ati nikuje nianze kusema oh, ati Sabina ako na nini. Mimi sina shida na yeye. Mimi sina shida na Sabina. Na please mtu amuone. Mimi sitaki kuja kuonekana mbaya baada. If I sue her for defamation. If I sue her for defamation, hamtanipenda. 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 Because mimi I have never said anything about Sabina. Na si ati sijui, I know so many things. Nyingi ama baya. Hata usi turn off comments, rudisha tu watu have fun. Let them have fun. Wacha tu have fun. Mimi mwenyewe, I will never say anything bad about Sabina and I will never say anything good about Sabina. Never. Fungueni comments. Don't turn off the comments. Let them have fun. Fungua comments. I will never say anything bad. Una turn off, mwingine anafungua. Mbona unazi turn off? Ni wewe, si imeniambia hapa juu. So, mimi guys, I'm tired. I will not stop, guys. I'm tired. I'm tired. I'm tired. I'm tired. I'm tired. I'm tired. Guys, I'm tired. I'm tired. I'm tired. I'm tired. I will not co-host her. I need nothing to do with her.
I need nothing to do with her, but sina issue na yeye. I have no issue with Sabina. Sina issue na mtu yoyote. Na kama maybe mtu ako na issue, yeye ndio ako na issue na mimi. Mimi sina issue na yeye. Mimi sina issue na yeye. Na it's normal kuongelelewa, lakini kwani si mtafuta tu mtu mwingine mdiscuss hii TikTok? Kwani hakuna mtu mwingine mnaweza fungulia live? Hamwezi amka mfungulie mtu mwingine? Si ndio hizi results zangu za date 8 nilienda Aga Khan. Mbona yeye hatoi results zake? Nilikuja hadi nikaenda Aga Khan. Si ndio mimi? Culture ni gari za kwenda wapi? Culture ni gari za kwenda wapi? That's even a toy. Huyu hata sijui nimuite nini. That's a toy to me. Si hizi results zenye nimeenda nazo kwa nani, kwa Obinna? Si atoe results zake. At the end of the day hakuna mtu mwenye alikuwa na nini, hakuna mwenye. Lakini kama kuwa na infection, it's even normal kukuwa na infection. It's even normal kuwa na infection. Infection kupata, it's very normal. Very normal. Very normal kupata infection. It's very normal. Whether you have a man or not, it's very normal. Kwanza kuchange diet bado unaweza pata infection. It's very normal kupata infection. Very normal. Na hakuna mtu kwa hii familia amewahi kuwa na kaswende. Hata huyo Paris. Hakuna mtu amewahi kuwa na kaswende. Kama kulikuwa na infection, hatukujua ni gani. Hata hakuna mwenye anajua ni gani. Tulipewa tu madawa. It's very normal. Hata mliona Paris akionyeshana messages akiambiwa pia yeye akunywe dawa when she was coming in the picture. Mimi I'm tired. I'm tired. I'm tired. I'm tired. I'm tired. Very tired. Mimi nimechoka. Nimechoka kuongelelewa na kuharibiwa jina. Mimi watu, mtu ukiingia live, talk about something else. Wachaneni tu na mimi. Just let me be. I'm just a baby girl. I'm just a girl. Mwenye anakaa maisha yake, mwenye hakujai kuongea mtu. Niachaneni tu kabisa. Please. Wachaneni na mimi. Muniache kabisa. Mtu aniache kabisa na mtu ashughulike na maisha yake. Mimi siwezi kuja hapa kuseek sympathy ati nianze kulia live. No, I will never do that. I will never do that. Tinaze, hey, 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 nilikuwa nalia live. Oh, niliambiwa niko. Mimi never. I will never. I will never. But nimechoka. Na kukienda hata interview ingine niongelelewe, I'll just pick my car keys, tagurumisha gari yangu na nitaenda. Na kenye nitafanya watu hawatapenda. Niongelelewe mahali pengine, I'll just pick my car keys. Tagurumisha tu gari na nitaenda. Nitagurumisha gari na nitaenda. 'Cause nimechoka na watu. Mtu akiamka, mtu akifanya, mtu akifanya, mtu akiamka. Hebu achaneni na mimi. Kama ume move on, move on in peace. Talk about your relationship, talk about anything. And I stood for myself, yes. Kama ume move on, kama ume move on, move on. Kama ume move on, move on. Okay? Mtu aniachane. Boscan akiamka ndio huyo Hannah. Nani mwingine ndio huyo Hannah? Please find somebody else. Nimechoka kutrend for 3 months. Have been trending for 3 months. I'm even tired. Nimechoka kila mahali. You're making me, mnanifanya hata nikuwe famous. Nimechoka kabisa. Nimechoka and I'm tired. I'm tired in this TikTok. Msichana hata simjui na alipatana na yeye 10 days ago. So kama nilipata ugonjwa ni kwa Samir na huyo Sabina. The two of them. 'Cause wao walikuwa washapatana na wakafanya kenye walifanya. Si walipatana na wakafanya kenye walifanya. If I sue her, she will not even be able to pay me. Wao wawili walikulana bila protection. The two of them. Bwanako kwa Nihan ni sawa, mimi niko hapa nikiaddress issue. It's okay. They met, the two of them walipatana 10 days before mi niingie kwa hiyo nini. Niingie kwa hiyo nini, hiyo nini picture.
So nilipata kwa Captain ama kwa Sabina. The two of them. People need to move on. Watu wa move on. People need to move on. Kwani hani wapi? Si ninashangaa wanasema kwani hani wapi na beba kwa hapa. Si ndio huyu ana comment hapa. Utatusiwa, but it's the fact. Beba hizi ni tusi, it's fact. Mi before nipatane walikuwa shapatana, before nipatane na beba walikuwa shapatana. Walikuwa wamekaa 10 days before nipatane na wao. People need to move on. People need to move on. Watu wa move on. Na hakuna venye utakuja kuaccuse mtu mwingine ni mgonjwa, ama useme hata mtu mwingine ako na homa, ama mtu mwingine ako na infection na hukutumia protection. Ni kama ukunywe maji na hii kitu na mimi nikunywe maji nayo. Kama ilikuwa na ndimu tunasikia ndimu sisi wote. Ama tunasikia ndimu sisi wote. Ukitumia hii chupa kukunywa maji na mimi nichukue hii chupa kukunywa maji, kama iko na ndimu pia utasikia hiyo ndimu wenyewe. Tulikuwa tunashare mboro, tulikuwa tunaishare na there was no protection. Huwezi kuja kuniaccuse kila time na you are in the picture as well. Ama kama nadanganya mniambie nadanganya. Ni kama nikuje nikupee mate, alafu pea mtu mwingine mate every day every almost. Mnakumbuka tuko tumeenda vake wapi? Kisumu. Kuna hiyo recording. Nilikiss babe. Then akaniambia aje, mbona mimi hujanikiss? Hiyo time angejua niko mgonjwa angenikiss back. Sino aliniambia mbona hujanikiss? Hiyo recording iko. Aliniuliza mbona hujanikiss, nikamkiss back. Akasema watu watarecord. Na tulikuwa tumevaa zile mavitu za zinaitwa aje hizi mavitu za nini?
Funnel ama.
Hizi za kuvaa ukiwa kwa boat. Life saver. Munyo alikuwa ananyonya mboro kabisa, ananyonya hadi anaikwamia. Anaikwamia hadi namwachia. Anainyonya kabisa hadi anaikwamia. Mimi mwenyewe hata sipati chance ya kuipata. Na mimi ni yule tu am okay. Wewe malizana nayo nitachukua. Anainyonya kabisa karibu hata itoe damu. Na mimi nikipatana nayo pia nitanyonya na ninyonye the same. Sasa mnacheka nini na ni ukweli?
Hata ufala.
Na si ni ukweli? Hiyo nayo ukipatana nao ulikuwa unainyonya kabisa. Tulikuwa tunanyonya sisi wote. Kila mtu na tani yake tulikuwa tunanyonya kabisa. Mimi kwanza nikipatana nao siku hata nilikuwa nanyonya kabisa na nasema hada. Same thing to her. 360. Kila mtu alikuwa anafungua 360. Ni manduru tu za kuaminika zilikuwa zinasikika. Mimi nikiwa sitting wakiwa bedroom nilikuwa nasikia tu manduru za kuaminika. Na mtu alikuwa kwa relationship alafu anakuja anasema oh hana hana hana. Pia uko kwa hiyo picture juu ulikuwa unanyonya hiyo mboro nilikuwa nanyonya. Alikuwa ananyonya hiyo mboro nilikuwa nanyonya. Hey. We. Abe nywe tumai. Yaani TikTok ni chai asubuhi na jioni na usiku. TikTok mumeifanya ikuwe house of war.
Because of war.
Imekuwa echoes of war. TikTok ni chai. Tutaenda nalo. Yes. Yaani tulikuwa tunasikia poa kabisa. Tulikuwa tunanyonya mboro, yani unasikia poa kabisa. We. Sharing is caring. Thank you. Mimi nilikuwa tu sawa cause at the end of the day siezani peke yangu. Kuna tu mboro utaona utaezana na wewe yao peke yako, utaezana na hiyo mboro peke yako.
Hii si chai, ni sumu.
Unafika mahali unaona uwezani nayo. Mimi nilikuwa namwachia anainyonya, anainyonya, anainyonya. Sasa badala ya mtu wa move on aachie, ameachi mboro, mimi nimeachiwa, aendeleze zake. Mimi ni nini shida na mimi? Si mtu wa move on.
Ati mnanyonya mboro. Kwenda huko na wewe pia unanyonya, ni venye hata uko hapa online. Wewe mwenyewe uko hapa online. Unanyonya kabisa. Alafu wako kaka kijana katoya yako nako hapo kanaanza kunipoint. Mtu mwenye macho inakaa ya rabbit. Ameniangalia ako like, hey, yeah. Rufu ziko hivi. Hebu nipake nyanya. Uko na nyanya hapa? Leta nyanya nipake.
Na sukari.
Ete nyanya na sukari. Paris hakukuwa msika. Paris hakukuwa msika, hajai kuwa, kuna mtu alikuwa msika. Ni infection and it's very normal. It's very normal kupata infection. It's very normal. Mimi nimewawarn tu. Next, I swear hamtapenda. Nitakuwa Aziad. I'll be the Aziad. Infection is very normal. Guys, ukweli ama si ukweli? Niwaulize tu. Unaweza kuwa na mwanaume na upate, unaweza kuwa hauna mwanaume na utapata infection. True or false? Unaweza kuwa hauna mwanaume. Niweke hapo. Unaweza kuwa hauna mwanaume na utapata infection na hujakuwa na mwanaume for almost 10, hata 10 years na utapata. Na it's very advisable for women kwenda kuona gyna 3 times a year. 3 times a year. It's very normal. Na infection ilikuwa ile like fishy smell. Ile tu like unaona tu kuna kale ka smell if you make love with someone. Unasema kuna kale ka smell. That was it. That was it. Mimi hata naweza kaa hivi kama sina mwanaume kidogo kidogo nisikie like acha tu niende nione gyna. Kwa nini? It's very normal. Unaweza kuwa hata maybe ni kukula ama ni choo, ulienda kwa kalia choo ya mtu mwingine ukapata hizo ma infection. Hiyo yeast, yes, it's very normal. Unaweza hata kalia choo ya, unaweza kuja kwangu ukalia choo yangu. Na maybe kuna mtu alikuwa amekuja akakalia ama mimi nikakalia, utapata. Discharge is very normal. Discharge is very normal unless ikuwe si ile zinaitangwa aje ma discharge normal inakuanga maji maji.
Na ndio hiyo.
Kwani uje kuwa na discharge? Guys, discharge inakuanga clear. Ati inakaa uji.
Hata pads zinakupeanga infection.
Inakuwa si mniambie vile inaitwa nisijaibishe hapa live. White hapana, inaitwa aje? Discharge normal inakuanga, uliza beta niulize babe.
Ati uji mala.
Ati yoga uongo. Wacha nimuulize. Sasa hii simu haina WhatsApp. Simu niambie, mbona mnataka nipige simu? Ati milky. Normal discharge ni gani?
Hiyo inakaa tumaziwa, si yogurt. Yogurt ni kama uko na infection.
Tumaziwa.
Tukakakaka kitu light.
Ati ni purple. Wewe ya purple hata usione gaina. Enda uone anaitwa nani? Usione gaina. Enda uone mkubwa wa gaina. Yeah, the discharge. Now it's very normal. It's very normal, guys. Ukikuwa na discharge inafaa iko creamy, creamy. You go and see a doctor. Ama
Ikiwa mala mala.
sasa mimi beba amesharudi US, alisharudi like some times ago, sometimes back. Do you know after 1 month nitaenda kuona gyna. Na sitakuwa na mwanaume. Nitaenda kuona gyna. Na kila mwana, imagine, let me tell you guys, every woman has an infection. Wewe inakuanga iko. Wewe inakuanga iko, imagine. Creamy white yenye haina harufu. Yes. Na ukipata harufu maybe ati kuna hadi ya green. Wewe kuna hadi ya green.
Sijui nashangaa.
Kuna ya green. Fishi ndio normal.
Si normal.
Fishi ndio si normal. Kuna ingine, kuna harufu ingine isipokuwa hiyo fishi. Ile tu mtu ananuka samaki, ati na ya orange.
Ya green iko.
Ya green iko. Ya green shida inaweza kuwa mtu alifanya nini, maybe
Maybe huyo mtu ako na nini, syphilis.
Kai. Kuna hadi ya orange.
Tuone ChatGPT. Green
Ai?
discharge.
Ati kuna hadi harufu ya ndoma. But mi Kenya najua to avoid infection unafaa una thank you so much, unafaa unakula garlic,
Mananasi, yogurt,
mananasi, yogurt
ukuwe msafi.
na ukuwe msafi. Eh? Walai wakataze because it's too much. Mimi ni acha guys, I will tell you this. Mimi sitaki mnione kama mimi niko mature ama siko mature. But trust you me. Nikiwahi itwa evidence, niulizwe kuhusu mtu, I would prefer not to talk about them. Ulisikia niliulizwa aje? Niliulizwa kuhusu Nancy na Captain. Nilijibu aje? Nilijibu aje? Si nilijibu mimi sijui because I don't know. Nilijibu venye mimi mwenyewe sijui, I don't know. Nani huyu anaandika namba? Ndio ni mara nne sasa nimeenda kukojoa. Wamenizoea kaa mbaya mbaya, wamenizoea. Nilisema tu wife, kuna ile tu respect. Mimi I will never talk shit about mtu mwenye like ama like sa imagine ati nienda kwa nikuje nianza kuongea shit about. Let me tell you guys, let me warn you things, let me warn you. Usiwahi ongea kwa chali yenye una date uongee mtu mwenye mwaye date vibaya. Usiwahi. Usiwahi. Kama amekuuliza kitu wewe jibu ama nini, but never start the topic ati oh huyu na huyu alikuwa mbaya, never. And I'll never do that. And I will never do that. Mimi.
Kunywa chai yako.
Yeah, it's too much. You just need to respect me and move on. Unaona mimi sahi niitwe interview, niulizwe you are in a relationship with three people, nimwambie now I'm the only one who is in that relationship. Please ask me questions myself. Don't ask me about somebody else.
Ninafaa?
Vile inafaa. Unaona saa hii si ati sina misunderstanding na watu wengi, niko na misunderstanding, but nimewahi kuja pa kuongea. Kwa nini? Mimi naenda nasema I will never, I will never. Hakuna siku utaisikia mimi nimeenda kuongea mtu vibaya. Cindy analia, Cindy atalia tu, kesho yake atatulia. Mwacheni tu alie. Mimi I will never. I will never. Parisa kwa wapi? Sijui kwa wapi. Lakini mimi nimechoka kuharibiwa jina. Ninogete. Ninogete. Mama unangoja siku yenye nitakuja hapa live nilie, eh? Mnangoja siku yenye nitakuja hapa live nilie. Ndio saa mjue sasa niko serious, nimejam. People need to move on.
Toka sasa tukunywe chai.
Lakini watu wanasikianga hivi mkikunywa chai ya watu. Mkikunywa Yeah, people need to move on. They just need to leave me alone. 'Cause until I was mentioned, ndio maana nikaenda. Mimi kwa Obinna na kwangu ni 2 minutes. So ya Obinna iko hapa Kile, na mimi naishi Kile. Hannah, your watch look nice. Hii ni Yes, and my man is polygamous. Ako hivyo, he's polygamous. Hii ni series 10. Na afadhali mwenye anaonyeshana ako polygamous. Hizi drama hazikufai, but I'm tired. I'm tired people destroying my name. I'm tired people destroying my name kila mahali, kila mahali. Do you know guys, imagine, acha tu niwaulize tu. Imagine mtu amesema hivyo, uende tu mahali, uende tu mahali hata kama ni kwa shopping center ama maybe a mall. Alafu tu umekaa hapo unasikia mtu amesema, "Huyu si yule Hanana ni mgonjwa kaswende." How would you feel? Unaweza expect ni feel aje? Mtu tu aniongee hivyo na siwezi mjudge cause ni Kenya amesikia ama amesikia online.
Una expect nitafeel aje? Uta expect nitafeel aje? Hana silence, Hana tulisema silence kill, watachoka. No, imefika mahali my jina yangu imeharibiwa. Nimefika mahali like nimechoka, I'm tired. Nimefika mahali nimechoka, I'm tired. Jina yangu ilishaharibika kitambo kabisa, lakini stop destroying it. At the end of the day, jina ikitengenezwa, nothing will change. I know I entertained them, but I even regret. Sijui hata mbona niliwaleta kwa nyumba yangu. Ignore people. Let me tell you one thing. Nimekuwa nikiignore, lakini nikinyamaza mnaona kama mimi ni weak. Oh, Hana anaogopa huyu, si hakuna. Oh, Hana anaogopa huyu. Mtu anakuja kusema vitu wewe mwenyewe hata mimi sijasema online. Kidogo mtu akitaka content ama akitaka views, Hana. I would say this. Hiyo nini ya Obinna tumeingia ilikuwa na watu?
9 point something.
Before niingie ilikuwa na 2.
Point 5.
Hiyo live ya Obinna before niingie ilikuwa na 2.3. Tukitoka ilikuwa na watu wangapi? Ilikuwa na 9 point. Tukitoka after tu nili walk in. Ilikuwa na watu wangapi? 9.3K. Let me tell you guys, I'm a brand. Mimi niko na jina. If people speak about me, they get views. They get views. Paka lip gloss. Sina lip gloss. Mi sitaki kupaka lip gloss. Mi sitaki kupaka. Si niko sawa bila lip gloss. Protect jina. Ilishaharibiwa. Jina gani? Guys, tuongee tu kweli. For almost 3 months, nani amekuwa akiongewa? 3 good months. Nani amekuwa akitrend? Hadi nafika mahali hata mnachoka. Nyi wenyewe hamjachoka. Nani amekuwa akitrend for almost 3 months? Do you think it's easy? Mnadhania na handle aje hizi vitu? Mnadhani nazihandle aje? Nani ameomba mimi sishikangu na stress? Nashikangu na stress. Nashikangu na stress. Uko na sifa mbaya, but why would you talk me? Mbona uniongee? If niko na sifa mbaya, si sifa ni zangu. Sifa ni za Hannah Benta na familia yake. Si za mtu wa online anaongea, anatoa opinions kama nani? Keep your life private, never. I'm not private. I'm a social media girl. I'm a social media girl. Mimi sikudanganyi. If you go to an interview, hata wenye mna watch hapa, uniongee, nitakuja nitadeal na wewe. I will not fear you. Either you talk with evidence or you shut up. But if you go to an interview and make me a topic, I'll be there because the topic is Hannah Benta. Karina, yes. Jichoche, nichoche aje na nilikuwa huko. Si nimetoka nikaenda? Si nitoka nikaenda? Mimi hamna kuna kitu mtaniambia. Tulia tu Hannah. Mimi nishatulia. Si nilikuwa kwa Obinna show. Mimi nao ukiniongea, nitakuwa na deal na wewe personally. Yeah, and this is Hannah Benta, you know, and I'll not change anything. Yes. Mimi mtu the way sikuongei, usiniongee. Usiblock watu Hannah. Mimi hakuna mtu nimeblock. Lakini wewe ni moto. Mimi nikikasirika. Siku hizi na unaniwatch. You bought your bundles. Uko na Android yako unaniwatch nayo hapo. Na uko na guts za kucomment. So nani ana bo mwingine? Kuna option venye tu Obinna aliwaambia. Kuna ile option ya exit. Utoke uende. Kuna chai kwa Nihan, kuna chai kwa Cindy, kuna chai kila mahali.
Scan.
Kwa Boscan, tembeza kiatu.
Ka watch mwenye unataka. Jackie Mama Boys, nilikuwa kwa Obinna. Hey, huyo nani? Huyo mwenye ako na hizi malips za pink. Huyo mwenye ako, huyo kijana katoi kako na hizo malips za pink na huyo mdemu wake. Walikuwa wanaanza kunidiscuss ati niko na kaswende sijui nini. Nimeenda na results kwa Obinna. Nimeenda na results. Mama Boys, don't even forget. Tulikuwa tunanyonya mboro sisi wote. Uninvited, yes, uninvited because I was mentioned. Mimi I don't fear anyone. Unaona venye mtu unasema like huko po unatoka. Mimi ni huyo yo. Whether si results za Kisii, hizi ni results za Aga Khan. Kisii hatukupewa results, tuliambiwa na mdomo na tukapewa dawa. Mimi I was like, you know what, I need to wakati sasa unajua kwa nini nilienda kupimwa Nairobi? Kwa nini nilienda kupimwa Nairobi? Venye aliendelea kuongea. Venye aliendelea kuongea ndio mimi nikaenda Aga Khan. This is Aga Khan.
Kuna Kisii hapo date.
I will be one woman army. One woman army. Imagine unaongea tu like, yani unaongea tu mdomo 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 and you have no evidence. Ilikuwa nilienda kwa Obinna. I was like, you know, this girl is too much. She's too much. She's too much. She's too much. Na mimi Mama Boys, I was like, yes, kama nilikuwa na ugonjwa nilipata kwa Captain ama kwa Sabina. Cause they unabo end live, enda watch kwa Nihan. Kwa Nihan kuna chai. Enda watch Nihan ama Boscan ama Mwiti. Ama unyonge, ufungue watch porno unyonge nayo. Usinilete ujinga hapa. Umbwa wewe.
Utafungiwa.
Wewe.
Sasa majina wanasema.
Haina shida. Mimi mwenyewe anakuja kuniambia hivyo na yeye ndo alikuwa na yeye ndo alikuwa nini, alikuwa na deal. Mbona nilipata ugonjwa after nimeingia hapo na kitambo sikuwa nayo. Wewe anikome huyo msichana nitoe kwa mdomo yake ya move on. People should move on. I love your confidence. Yes, people should move on. Hakuna mahali Beba alisema sikuwa nimepimwa na nilipimwa baadaye. That is true. Hata yeye tulienda kupimwa sisi wote pamoja. Sahi Sabina apimwe, alipimwa akiwa Kenya Katuma. Tuko sure je results zilikuwa zake? Hauko sure? Hata mimi sahi naweza pima mtu anaweza pima ni muombe results zake na nitatuma. So after amefika tulipimwa sisi wote. Na nilifika nikachukua kenye ilikuwa yangu, and that is the confidence I'm walking in with it. If you mention me to an interview, I'm walking on that interview. Nakuja na gari yangu. Nakwanga full tank ever. Sitakuwa na time ya kurequest boat, nitakuja na gari yangu. And I will walk into that interview. Uongee vizuri. Si kuropokwa, watu wamenizoea sana. Mtu kama hana evidence aongee. Mtu kama anaongea na evidence aongee. Si kuamka ukitaka followers unaongea hana. Jioni unaongea hana. Usiku unaongea hana. Umbwa wewe. Wewe, you need to move on with that kanini toy of yours. Move on with that toy of yours. Alafu anakuja anasema mimi nilienda nikachukua bwana ya mtu. Bwana ya mtu mgani? Wewe si ulichukua bwana ya Ira? Nani alikuuliza? Anasema alikuwa anaambia captain I was okay. You had the guts as a woman to walk out if you're not okay. Not texting. Hakuna haja ya kutext. Sasa hivi nisikia I'm not comfortable in a relationship. I will not text ati niambie babe I'm not okay. I will just walk out. Why am I texting? Ati nikitext mtu, oh mimi I'm not okay in a relationship yenye sijui iko na huyu na huyu, just walk out. Yes. Kwa Cindy ni kumoto. Enda watch Cindy. Mimi I'll be one woman army. Ukinitandika na kutandika. Nilikuwa nimesema nitanyamaza lakini tutaenda nalo saa hii. Ukinifungulia live na kufungulia live. Yes. Wengine wanatoka wanakuja wakitoka, kwa nini mimi nabaki? I am the queen. Mnakuja kujaribu, mnashindwa, mnaacha, mnaenda. Nani ako ndani saa hii? Nani ako ndani saa hii? Saa hii nani ako ndani? I am the queen and that's a period. That's a period.
That's unfair.
That's on period. I am a queen to him. Yes. I will just do you.
Yes. Simuachi venye TikTok you are coming against my relationship. Wewe enda tibu hiyo fala yako. You'll never advise me. Ukisikia umekasirika chana na relationship yangu, go and invest in your parents ni relationship. Kama uko single, invest on your parents relationship.
So umeambia
Wachana na relationship yangu. Na sitamwacha juu mko hapo kila mtu ati oh sijui nini Hannah you are what you are what. Nyinyi wenyewe mko kwa relationship yenye inawasumbua na mnashindwa kutoka. Mko kwa relationship yenye inawasumbua nyinyi wenyewe na mnashindwa kutoka. Mbona yangu mnapiga hivi, mko like oh lazima muache. Simuachi. Anytime simuachi. The day that I feel like nimechoka, I will walk out. But for I'm here to stay. Na hakuna mtu anaweza kuja kwa hiyo relationship without me saying yes or no. If I say no, it's a no. Yes. So I said it. Advice, ukisikia unataka kuleta advice kwa relationship yangu, angalia, fungua relationship yako, advice relationship yako. I don't want your advice. Sitaki advice zenu. Tukipigana muache tupigane. Period. Sikuje kuniambia Hannah nini nini. Wewe mwenyewe kwa hiyo relationship yako nani amekuadvise? Unajua watu wasichana wangapi huku wanalia, wanaachwa, wanapigwa na bado uko kwa hiyo relationship? Mimi mwenyewe sijapigwa, nataka nifanye? Mimi mwenyewe sijapigwa, nataka aje? Sitoki. My man, my man, my man, simwachi. Hakuna mtu ako na say kwa hiyo relationship. I'm the queen. Na simwachi. You are after money. Thank you, I'm after money. Simwachi. Wewe kuna relationship uko after money? Do you have a relationship that you go after money? Yes, niko after money. Nani anakuambia yeye mwenyewe hako after money? Me I'm after money. Wewe mwenyewe unaweza taka kuteseka? Wewe mwenyewe si mtu kama unangoja ni parare ati niteseke. Poleni sana, mtangoja, mshangae, tutapendana. Kupigana nayo ni normal, tutapigana, tutarudiana, Tutazaa watoto na tutawalea. So watu washughulike na maisha yao. Simuachi. When everybody is against your relationship, ask yourself why. Advice watu wape watu wa kwao na wajukuu wa kwao, si mimi. Sawa? Yes. Utalia baadaye, wacha nilie. Kuna machozi yako itatumika? Kuna mahali machozi nitakuama machozi yako nilie nayo. Nitalia mimi mwenyewe na nikitaka nitalia. Okay? Yes. Niite msichana mjinga. Wewe niite tu majina zote, but I'm living my best. I'm living my best. I'm driving and my car is always on full tank. I have invested. I have money in my account. And I watch house tour yangu na watch yako. Uniambie nani anateseka? Just go and watch your house tour and mine. Nani anateseka? Utatoa bubbles. Heri nitoe bubbles nikiwa Kilimani. Nitatolea bubbles huko huko. Yes. Huko huko Kilimani ndio nitatolea bubbles. Okay? Yes. Sasa utakaje Kisii na hiyo mdomo? Sasa nimekuwa Kisii.
hawa watu wanakuprovoke, wachana na wao.
Mimi hata usizime comments.
Wachana na wao.
Usizime yes, ninahama soon kwanza naenda single room. Hata nilikuwa natafuta mtu ani host. Nilikuwa natafuta mtu ani host. Utazaa wangapi wenye Mungu atanipea? Yeah, so mtu ajiekee advice. Mtu ajiekee advice, advice watu wa kwao. Si mimi. Yes. Yeah, so nyinyi ongeeni tu, but I'm here to stay. I'm not going anywhere. Whether mgangane, mkuje watu 10, mkuje watu 200, I'm here to stay.
I'm here to stay. Simwachi mwanaume wangu. Nimwache na mmejaa DM. Mmejaa DM hapo mkisimp. Oh, Captain sijui what, sijui nini. Oh, oh. Mmejaa DM mkimuuliza kama anaweza taka kuwa na bibi watatu. Nimwache mtanioa. Nimwache mtanioa. Captain doesn't even respect you. Who told you I want respect? Niwe kwambia niko hapo juu ya respect. Niko hapo maybe juu ya mboro.
Kwani mtu anakulanga respect?
Do you eat respect? Sasa umekula nini? Can you serve respect? Ukule. Unaweza serve respect ukule? Sasa najua mtaniongea tena wiki zingine mbili. Mungu wangu, niko almost kufika 1 million. Hebu niongeeni. Niko 986. Hey. Niongeeni kabisa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.